Ruth Megan, tuendelee katika swali ambalo Amini Nyaungu alikuuliza hapo kwamba katika mahakama kesi hizi zimekuwa zikiwafikieni kwa kiasi gani?
Yeah. Kwa ujumla, kwa mfano ukiangalia ikiwa ni wale makundi makubwa ya watu ambao wametoka nje ya nchi wakisafirishwa kwenye malori kuelekea labda ambapo wanapitishwa tu wanaelekea labda nchi zingine, unakuta kesi hizo mara kwa mara huwa zinaishia kule kule uhamiaji, ili hao watu wanaweza kufanyiwa utaratibu mwingine wa kuweza kuondoka nchini na kurudishwa kule nchini kwao walipotoka.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na ukikuta hizi za mtu mmoja mmoja ambaye anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hawa watoto, unakuta kesi nyingi kwa kweli wananchi hawatoi taarifa.
Mm. Mm. I see.
Kwa hiyo unakuta kama mahakamani kesi hizo hatuzipokei sana, ni chache sana sana sana.
Mhm.
Hata kwa mwaka mnaweza mkapata hata kesi moja au mbili.
I see.
Ndio.
Aha. Lakini tukisalia hapo katika hawa ambao umezungumza kwamba ni kesi ambazo zinatoka nje za watu ambao umesema kwamba wanamaliza na watu wa uhamiaji, yanasuluhishwa na mwisho wa siku wanaweza kurejeshwa kwao. Tunafahamu kuna mtu mmoja anaitwa asylum seeker, watu ambao waga wanakuja kutafuta hifadhi, labda amekimbia, ni mkimbizi kutoka taifa lake, labda kwa sababu ya baa la njaa anakuja katika taifa fulani kwa ajili ya kupata hifadhi, na kimsingi wa taratibu za sheria za Umoja wa Mataifa kwamba ana haki ya kuishi mpaka pale atakaporejeshwa nyumbani kwao, apewe huduma zote muhimu mpaka atakaporejeshwa kwao. Kwa swala la wahamiaji haramu ambao wamekuwa smuggled wakaingizwa hapa Tanzania na mwisho wa siku labda wakaweza kuchukuliwa kisheria, wana haki gani zao za msingi labda wanapokuwepo hapa mpaka kuja kurejeshwa kwao? Kuna haki gani za kwao za msingi?
Huwa wanalindwa, wanaipata haki zote kama binadamu wengine wanapopata.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata huwa mara nyingine huwa wanahifadhiwa kwenye, labda unakumbuka kwamba hata kipindi kile kwa mfano Ngara ilifanyika kama ndo kambi kwa ajili ya hawa wakimbizi.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Kwa hiyo huwa wanahifadhiwa pale, wanapata haki zote za chakula, malazi, afya, hospitali, mpaka hapo watakapoweza kufanya ile makubaliano ya nchi baina mbili, ili hawa waweze kurudi kule nchini mwao kwa amani kabisa na kule waweze kupokelewa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa pale huwa wanalindwa, wanakuwa safe.
Mhm. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Ngoja nirudi kwa nani hapa.
Mremi.
Mremi.
Mremi, sawa. Tuendelee katika kile ambacho tujikite zaidi katika usafirishaji wa ndani huu wa watu ambao kwamba kwa kiasi fulani umeizungumzia kwamba kesi zinazokuwepo nyingi ni mabinti ndio wanatumika katika hilo na wanaweza kusafirishwa. Ninyi pia mnafanya nini kuisaidia jamii kuhakikisha kwamba inakomesha vitendo hivi viovu?
Asante. Sisi kama kituo cha Faraja, kwanza kwenye usafirishaji haramu wa binadamu kuna mambo mawili ili uweze kwenda kupambana nalo.
Mm.
La kwanza ni kutoa elimu kwenye jamii, lakini la pili ni kuokoa, kutatua hizi kesi sasa na kuzipeleka sehemu husika.
Mm.
Lakini sisi kama kituo cha Faraja tunadili na kutoa elimu kwenye jamii.
Mm.
Na tunatoa elimu kwenye jamii kwenye maeneo mbalimbali, kwa mfano kwenye mikutano ya hadhara, mashuleni, vyuoni, hata sokoni, sehemu yoyote ile ambayo tunaona kuna watu, sisi tunaichukulia kama fursa ya kutoa elimu. Kwa hiyo tumejikita sana sana kwenye kutoa elimu. Lakini utaweza kuniuliza labda mbona umesema kuna mnatatua makesi au